Mtazamaji wa AVmediaTz, tupo hapa tumekutana na mzazi wa marehemu. Mzee, pole sana.
Naam.
Tukio hili limetokea wakati gani?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Pasikali Baso. Tukio hilo limetokea tarehe 14 huu mwezi wa 8 saa 8 usiku. Tumesikia kishindo, watu wakipiga milango kwa nguvu na kutoa amri kwamba toa hela, toa simu, toa hela, toa simu, na wakati wakiendelea kugonga milango kwa nguvu. Wakigonga mlango, wakivunja mlango, wanaingia ndani, wanachukua simu na hela, simu na hela, hali kadhalika na kujeruhi watu. Kama mnavyoona huyu amejeruhiwa sana mpaka akapelekwa Muhimbili. Chumba chake kimevunjwa sana mpaka akapelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na hawa haikuwa ni familia moja, wengine ni wapangaji au wote ni familia moja?
Hii wengine ni wapangaji.
Baada ya hili tukio kutokea, je, ulifuatilia ukajua chanzo ni nini? Labda kuna watu labda walionekana labda ameingia humo akiwa na pesa, labda ndio maana watu wakachora mipango ya kuja kuvamia hapa.
Sasa uwezo kusema huyu labda ndo ana hela. Kwa hiyo hawa nia yako tu ni kuvuruga watu tu, lakini huwezi kujua mtu ana hela. Sasa mtu akiona hela ajitangaza lazima labda kama leo wao walikuwa na habari kama kuna mtu ana hela. Kwa hiyo sikujua kama kuna watu ambao walikuwa na hela
Ndio. Mzee wangu, mtoto wako alikuwa anajishughulisha na nini hapa?
hapa. Yeye ndo kwanza ndo amaliza chuo juzi huu mwezi wa 7. Kwa hiyo pale alikuwa anafanya kibarua hapo kampuni ya Voda Bima. Kwa hiyo ndo kwanza alikuwa na mwezi mmoja kazini. Basi
Pole sana mzee wangu.
nashukuru ndugu mwandishi.
Labda kituo cha polisi umeshafika.
Naam, baada ya tukio kutokea nilienda kituo cha polisi, tukaja na polisi na wenyewe wakashuhudia na wakatoa PF3, tukapeleka wagonjwa Mwananyamala kwa matibabu zaidi.
Baada ya hili tukio, naiomba nini serikali na watu wanaoangalia katika AVmediaTz, unaomba nini au ushauri gani, kipi kifanyike kwa matukio haya ili yaweze kudhibitiwa yasiendelee kuleta athari katika jamii zinazotuzunguka?
Ni hivi ndugu mwandishi wa habari, sisi pamoja na serikali tunatakiwa tushirikiane kutokomeza hawa wahalifu. Bila kushirikiana sisi na serikali tutakuwa tunalalamika serikali haitusaidii. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumsaidie serikali ambayo iko madarakani. Haya ndio maombi yangu. Tutoe ushirikiano kwa serikali ndio tutafanikiwa. Yaani ni umoja kati ya serikali na sisi. Tuwe kitu chetu iwe moja, namna ya kuondoa hawa wahalifu mtaani.
Tuko na mwenyekiti wa Kawe Mzimuni. Mwenyekiti, habari yako?
Salama,
Poleni na msiba huu.
asante.
Taarifa hizi za msiba ulipozipata ilikuwa ni muda gani?
Saa 9 kasoro
Ya usiku.
ya usiku.
Na baada ya hapo tumeangalia nyumbani hapa kulikotokea matatizo, tunaona milango imevunjwa na watu wanaonekana wamekuja wamepoint kabisa nyumba husika, kwa sababu nyumba ziko nyingi hapa na zimejibana, lakini wamekuja wamelenga nyumba husika. Ili tukio la kuja kuvamia nyumba moja lishawahi kutokea?
Sasa sina uhakika kama walilenga nyumba moja au baada ya shirikishi kuanza kutoa taarifa mapema na wao wakahofia hilo wakakimbia. Sina uhakika sasa kama ilikuwa ni nyumba moja, lakini hili tukio kwa mtaa wangu ni la kwanza, haijawahi kutokea kufikika na wahalifu wengi kiasi hicho wakadhuru watu kama walivyodhuru sasa.
Na baada ya hapo wewe kama mwenyekiti umechukua hatua gani kutokana na hili tukio?
Unapopigwa lazima urudi nyuma vitani, upange mashambulizi upya. Tunaendelea kujipanga. Toka jana tunaimarisha, shirikishi wangu wapo wanafanya kazi vizuri. Ilikuwa tu ni timing ya changamoto tuliyotokea, lakini tunaendelea kujipanga zaidi ya hapo. Tukishirikiana na wenye viti wa mashina, tukishirikiana na polisi kupata taarifa 1 2 3 kwa kile kilichotokea ili tuweze kuwabaini kama wanatoka mtaa huu ni kina nani na wanaishi kwenye nyumba gani.
Nikushukuru kwa muda wako. Naona una majukumu bado mengi, una viongozi wengine wanakuja, inabidi waandalie sehemu ya kukaa. Nashukuru sana kwa wakati wako tumeongea nawe.
Nakushukuru pia.
Shukrani sana.